Kaa hapa is a product of his spiritual realm. You are what your spirit says you are. Though we are physical, nataka nijaribu kueleza hapa, hata kama sisi ni damu na nyama, tuna kuishi kwetu, kuna njia ukiroho unaamua utakuwa nini. Sasa kama Mungu haamui, kuna mapepo fulani yanaamua. Ni wangapi wananipata? Hey, Bwana asifiwe. Yanaamua. Nilikuwa naomba wakati mmoja huko, kuna wakati nilikuwa kijana around 14 years, 16 years I think, no 17. Nilienda kuhubiri kanisa moja Mbonga huko ikiwa kijana. Tulipoenda kuhubiri, tukaenda na mama na mzee kesha kanisa ya Mbonga PH. Tumeenda kuomba, saa zile tunaomba pale, mtu akakuja akaiba mahindi yao kwa nyumba. Saa hizo nilikuwa nimeomba, niko moto kabisa, nimefunga na kuomba kwa huduma. So tukarudi nyumbani. Huyu jamaa alikuwa daktari na mke wake hao alikuwa nyumbani. Akaniambia, pastor, tulienda kazi ya Mungu. Actually sikuwa pastor, ni mimi nilikuwa mhubiri, but I was not a pastor, I was a youth. So nikamwambia, akaniambia sasa tutafanya nini? Nikamwambia mimi nasikia Mungu anasema tuombe mtu mwenye anakula hizi mahindi aarishe na kuendeza mpaka akuje kuomba msamaha. Na nikamwambia tupige magoti tuombe, hatuendi kutafuta mwizi. Sikuwa mahindi mbichi, wanaiba mbichi. So tukapiga magoti tukaomba tukalala. Kesho huyo kijana alikuja kumtafuta akasema, tangu nilipochoma hii mahindi sijalala, ninaendesha kuendesha. So we just prayed and said, these things are coming to discourage you from going to prayers. They are not targeting mahindi, wana target nani? Wewe. Wewe ndio wanataka usitumike. Hata kuna watu wengine hapa bosi wako anakutesa sana kazini na wewe unashindwa kwa nini anakutesa. Ni kwa sababu ataki, anatumika na mapepo, sio yeye mbaya, anatumika. Nimewahi patia nyinyi mfano mmoja wa bosi mmoja ambaye alikuwa kwa panel ya kuinterview mtu apate promotion, na huyo bosi alikuwa anachukia huyo mrembo sana, hakutaka aendelee kazini. Na sasa huyu msichana akaenda kwa pastor akamuuliza, sasa mimi naona interview tayari nimefail. If so and so is in the panel, I've already failed that interview. Si niache kwenda? Pastor akamwambia, this is spiritual, it is not physical. Fungua macho yako ya kiroho uone. Akamwambia, sasa tutaomba, saa zile zamu yako itafika, huyu mtu tumbo itamsokota aende kuendesha kwa dakika 30, panel ikiendelea, by the time atakuja your points will have, utakuwa umepata points zako na upate promotion. And exactly at that time, that's what happened. The lady was promoted. Na huyu jamaa sasa hakuwa na kitu afanye, kwa sababu kama panel imepitiza, kura yako ni moja, haiwezi angusha. Everything you do, it is spiritually determined in your spiritual realm. You can never have revelation and understanding if you despise the 21 days, alafu unajifanya wewe uko busy, haupatikani, unashangaa nini inaendelea katika nyumba yako, lakini ni kwa sababu you are spiritually blind. You don't understand the things of the spirit. And that's why Paul says the things of the spirit are spiritually discerned. Bwana asifiwe. Mambo ya kiroho yanaeleweka katika ulimwengu wa kiroho. Unashangaa ni kwa nini wewe kila mwezi lazima mgombane kwa nyumba yenu, na ile kitu mnagombania ni kitu kidogo, unashindwa ni kwa nini. You have no breakthrough. Mnaonekana nyinyi ni watu wazuri, watu wanawaheshimu nje, lakini wakiingia katika boma yenu wanasema, I wish mngekuja kwa boma mjue vile tunateseka. Kwa sababu ulimwengu wako wa kiroho kuna malaika wa giza kama wale wa Danieli ambao wameshikilia majibu ya maombi yako.
Na kitu kitaleta upenyo ni kukubali unyenyekee, patikana katika mahali pa maombi. Bwana asifiwe. Hallelujah. Fasting and prayer is not about hunger, it is about receiving spiritual authority. Praise the living God. I have had testimonies of Christian families that had their children walikuwa wamewasumbua. Families have fasted for financial provision and watched unexpected doors open. And it does. It does open. Mungu hufungulia watu. Najua ile gari nilipewa ya kwanza naitumianga kama mfano wa Mungu kujibu maombi. Mama, unajua kila wakati Jadoni alikuwa anasema, "Daddy, sina kuombea upate gari." Yeye hakuwa anaomba chochote. Tukiwa kwa nyumba, kama I remember the last prayer fasting, tunauliza Jadoni kakiwa na miaka sijui 4 ngapi, tunakauliza hapo, "Wewe unataka tuombee nini katika msimu huu?" "Daddy, nakuombea upate gari." Sasa naangalia huyu mtoto haelewi, hatuna nyumba, tunakaa rento na anataka tupate gari. Si aombe tupate nyumba. But that's what Jadon wanted. But we didn't pray for it as much. Mimi na tuliombea gari, hatukuomba. Alafu pastor mwingine akakuja pia akasema, "Nimekuombea, niliona katika ndoto ukiwa na gari nyeusi." Namwambia, "Unaona gari nyeusi ya wapi?" So kumbe people can be praying for you and you are not praying. And spiritually their prayers are working for you. Praise the Lord. Bwana asifiwe. And it doesn't need to come from where you are. God provides in a mysterious way. If you ask whoever brought that vehicle, mimi kwa miaka mingi hatukuwahi ongea na yeye. Sikuwahi muuliza swali, nimwambie ninateseka, nahitaji gari ya huduma. Hakuna siku tuliongea na yeye. Lakini kuna njia wakati unafunga na kuomba, God can be able to make provisions come to you in a mysterious way. That's why when we are calling praying and fast, sio wakati unapata motivation ya kukaa kwa shamba tangu asubuhi mpaka jioni eti uonekane wewe ni mtu wa bidii wakati wa saumu. Si akili yako ifunguke kidogo, uanze kuelewa ya kwamba huu ni msimu wa kupata maono, kufunguliwa macho, uanze kuona vile Mungu ako na utajiri mwingi. Yeye ni Jehova Elishadai, ameambia Abrahamu, ondoka katika nchi ya baba na mama yako, uache kila kitu. Anapotoka Mungu anaanza kumtwalia tu. Mungu anaweza kukutwalia kwa njia isiyo ya kawaida. Hey, Bwana asifiwe. Funguka, funguka macho yako ya kiroho. God can provide to you in a mysterious way. Mimi nilinung'unikia wazazi wangu sana wakati, unajua mimi wale watu wanazaliwanga baadaye wanapitia hali ngumu. Kwa sababu unakuta baba ameishiwa nguvu na mama ameishiwa nguvu. By the time I was going to high school form 2, baba yangu ameretire. Na akiretire kitu alikuja nayo nyumbani, nakumbuka ni pesa zilitosha kununua kondoo. Na hiyo kondoo peke yake ndio ilikuwa nje, na shule siwezi pata fees sijui itoke wapi. I saw my future ikianza kufunguka. Sikuona kama niko na mbele kabisa. Na nilikuwa nimeokoka nafunga, nakumbuka nikiwa Rio Kindo nafunga. Sijui Mungu akikuita anakuita mapema. Yesterday I met a boy that you were with in Rio Kindo, akaniambia wewe watu ukiwa shule ulikuwa pastor. Nikashukuru kwamba Mungu aliniita mapema na huyo alikuwa anaona. Nilikuwa naenda msituni nafunga pale sometimes 3 days, sometimes 7 days. Watu wakikula mimi naacha kukula naenda kwa msituni. Nikiwa kijana kidogo. Kumbe Mungu alikuwa ananiandaa kwa nyakati ngumu ambazo zilikuwa mbele. God was preparing me. I almost dropped out of school. Karibu niache masomo kwa sababu wazazi hawakujiweza. So by the time ninafukuzwa shule ninakaa nyumbani, baba ananiambia uze kondoo. Nikasema sasa akiuza hii kondoo atalipa tamu moja, lakini hizo zingine zitoka wapi? Nikamwambia baba usiteseke wewe, achana, Mungu atatutwalia. And actually God provided for me. From that time onward I was going to school na pesa za watu. Wengine siwajui, wengine ninawajua. Sasa kama Mungu alikuwa ananitwalia, na Mungu hazeeki, baba yake anaweza zeeka na Mungu hajawahi zeeka.
Siuamini ya kwamba Mungu anaweza kukutwalia hata wewe? Hello? In prayer and fasting, God proves himself